Tumsifu Haji Manara.
Sababu una mwezi wa nne, una ada yako kila mwisho wa mwezi kulipa 500,000. Una mwezi wa nne haji hujafanya na kushtaki mbele za watu. Tatizo ni nini mwezi wa nne? Alhamdulillah, kila mwisho wa mwezi lazima nione. Anipe basi. Atoa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imenijia kitu wakati nilipoingia hapa, nikaiona kabisa ile raudhatan min riyadh aljanna ambayo siku chache nyuma nilikuwa pale katika mji wa Madina Munawwara, hapa msikiti wa Mtoro, wakati natolewa salamu hizi nikamuona almarhum Sheikh Qasim Juma, sisi tukiwa wadogo, akifanya hiki alichokuwa akikifanya Sheikh Abbasi, lakini yeye alikuwa na mshindo, anakwenda kwenye mimbar, kulikuwa na mimbar pale katikati, mshindo anakwenda akiwaita mabwana wakubwa wakati ule kwa ile sauti yake, commanding language.
Mimi nitafanya mshindo. Sharifu Junaidi.
Njoo hapa Sheikh nani anamuita Sheikh Nurdini, anakuja nani anakuja. Basi Sheikh Abbasi umetukumbusha almarhum Sheikh Qasim bin Juma, Mwenyezi Mungu amrahamu, Sheikh wetu Sheikh Abdallah Chaurembo, Mwenyezi Mungu awarahamu.
Maskini.
Lakini hapa hakika ni raudhatan min riyadh aljanna, kwa fahamu za kibinadamu imenijia hivyo, na Mwenyezi Mungu ajalie idumu shughuli hii, iendelee kustawi.
Allahumma salli. Amina ya Rabbi.
Watu wasiojua kaswida ya kwanza ya dufu ndogo hizi walizosoma Abbasia pale ilisomwa hapa, maulidi ya kwanza kubwa kabisa mwishoni mwa miaka ya 70, 79, kaswida yenyewe ikiitwa Minazal, salatullahi ala al-mukhtari minazali.
Allah.
Hiyo imesomwa hapa, sisi wadogo kabisa na Sheikh Abbasi na Maalim Salim ndio waitikiaji miaka hiyo, na nai ilisomwa hapa 1979. Basi Sheikh Salam, nimezitoa nzuri, mzigo upo, na nimemsikia Mheshimiwa Zungu hapa kasema habari ya Sudani kafumba fumba, lakini ndo naibu spika. Basi leo nammezea na mimi nitamjibu kesho inshallah.